Kiongozi wa waasi wanaopigana na wanajeshi wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Libya, Jenerali Khalifa Haftar amejitangaza kuwa kiongozi wa nchi hiyo.
لقد تابعنا استجابتكم لدعوتنا لكم بإعلان إسقاط الاتفاق السياسي المشبوه
Hatua ya Haftar kujitangaza kuwa kiongozi wa Libya ambayo alifanya kupitia kwa televisheni imekanushwa vikali na kutajwa kama hatua ya mwisho kuchukuliwa na mtu ambaye ameshindwa kabisa.
الذي دمر البلاد.
Mshauri wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa GNA Mohammad Al Abdallah amesema Haftar ameonyesha wazi lengo lake la kiimla kwa dunia nzima, akiongezea kwamba hana nia tena ya kufanya mazungumzo yenye lengo la kupata suluhu la kisiasa na demokrasia nchini Libya. Libya imekuwa katika mapigano tangu mwaka 2011 baada ya kupinduliwa kwa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Jeshi la kitaifa la Libya ambalo ni tiifu kwa Jenerali Haftar linadhibiti sehemu za mashariki mwa Libya. Majeshi yake yamekuwa yakijaribu kuteka mji mkuu wa Tripoli na maeneo yaliyo karibu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bila mafanikio.